Habari za leo mpendwa mtazamaji, mimi naitwa Bernard Mwaipopo, Bernard Moses. Ningependa usikilize video hii, uitazame kwa umakini ambayo nimekuwekea hapa. Alafu baada ya kuisikiliza kuna mawili matatu ambayo nitakuelezea. Video hii hapa. Isikilize.
Tabia nyingi za Kiislamu ndio tabia za Mungu. Hilo msimwambie mtu takbir. Hiyo msiende kuongea. Ndio maana ninanongoneza hata kwenye mitandao hawasikii. Nimepiga tu kelele hii takbiri. Sasa kwenye mitandao wakahama mupo, wakahama nipungieni. Eti mnatawanyika tukisema takbiri. Takbiri manake Mungu mkuu.
Nimekuwekea hapo. Nimesimamisha ili niongee kitu kimoja. Unajua mitandao inatengeneza vitu vingi sana. Especially ni vitu ambavyo ni maalumu, vitu ambavyo vinapaswa kuwafikia watu na watu wanavihitaji kweli kweli. Kama vile neno la Mungu, neno la kweli, neno la Mungu wa kweli. So watu wengi wameokolewa kwa njia ya mitandao. Na pia hivyo hivyo hii platform ya mitandao imeweza kupotosha pia watu wengi sana, kwa sababu manabii wa uongo, walimu wa uongo nao pia wanatumia hii platform. Kwa unapoangukia ama kama wewe ni dhaifu, unapoangukia mikononi mwa hawa watu waongo kiasi hichi ambao hawajui imani kwa undani zaidi, unapata matatizo. Kuna mtu ambaye anaweza kaja hapa akatetea akaongea anachokijua, lakini ni kwamba mimi nitakuonea huruma kwa sababu knowledge yako bado ni ndogo, unahitaji kujifunza. Fanya uchunguzi baina ya vitu viwili. Uislamu na Ukristo ni njia mbili ambazo hazitokuja kukutana hata siku moja. Tuambiane kweli, tusidanganyane, tusipakane mafuta. Tusipakane mafuta wakati hatujaoga, tutachafuana tu. Kuwa nawaambia watu vitu vya namna hii alafu huku unajiita wewe ni Mkristo ni matatizo, huijui imani yako. Unajiita wewe ni Mkristo alafu huijui imani vizuri. Uislamu umekuja kupinga Ukristo. Uislamu ni unafiki kwa sababu Muislamu anakuambia anamwamini Yesu lakini hatafuata kile ambacho Yesu amesema. Na hiyo ni ishara tosha kuwa kwamba labda kuna mayesu wawili, kuna Yesu wa Uislamu na Ukristo. Kwa sababu Yesu wetu sisi wa Kristo vile anavyotuongoza katika kuifuata imani yake ni tofauti na wa Kiislamu. Wa Kiislamu hakufa wala kufufuka. Unanielewa? Wa Kiislamu sio mwokozi. Sijui unanielewa? Wa Kiislamu sio mwokozi. Wa Kiislamu sio Mungu, ni mwanadamu wa kawaida tu. Yesu tunayemwamini sisi wa Kristo ni mwokozi, ndo anayetupatia sisi uzima wa milele. Ndiyo Yesu huyo. Ndiye Mungu aliyeumba kila kitu, akajifunua kwa njia ya mwili. Yesu ambaye tunayemwamini sisi. Yesu tunayemwamini sisi alipofanyika mwanadamu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Kwa kazi iliyobaki kwetu ni kumwamini tu. Yeye tayari ashamaliza kila kitu. Kwa hiyo kazi iliyobaki kwetu ni kumwamini tu basi. Tofauti kabisa na Uislamu ni njia mbili. Uislamu umekuja miaka 500. Miaka 500 baada ya Yesu, baada ya Injili kuwepo na kila kitu. Miaka 500 ndio Uislamu unakuja kuletwa na Muhammad ambaye ndiye Muislamu wa kwanza kwa mujibu wa Qur'an. Lakini kwa kuwa Waislamu ni maprofessional wa ubishi, wanakuambia kuwa Muislamu wa kwanza toka Ibrahim ni Muislamu wa kwanza. Kitu ambacho katika vitabu vilivyotangulia Torati, kuna watu ambao ni mafrimason, ni mailuminati, ni wanyenyekevu katika imani yao. Utaniambia ni Waislamu? Kuna watu ambao hawaujui hata kuamini Uislamu, hawaujui, ni wanyenyekevu katika mazingira yao. Utaniambia ni Waislamu? So ni vitu ambavyo havi make sense. Sasa wewe unakuja kukurupuka, unajiita mchungaji unayeonya watu, kila siku unatoa video za kuonya. Tabia nyingi za Kiislamu ni tabia za Mungu. Unaujua Uislamu? Ndugu, focus na kile ambacho unaweza kufanya. Focus na kile ambacho unaweza kufanya tafadhali. Kwa sababu huo Uislamu haujui. Wewe kama tabia nyingi za Kiislamu ni tabia za Mungu, niambie mtume na nabii yoyote katika Ukristo kuanzia kwenye Mwanzo hadi Ufunuo ambaye alioa mtoto wa miaka 6. Niambie aliyeoa mtoto wa miaka 6. Ndo tabia za kimungu zinasema hivyo. Uoe mtoto wa miaka 6 sio ubakaji. Serikali yenyewe haikubaliani na hicho kitu. Sasa wewe hizo tabia umezijuaje ikiwa wewe sio Muislamu? Manake wewe ni Muislamu. Wengi wanajificha, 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 mwisho wa siku tunakuja kujua nia na malengo yao ni gani, dhumuni lao ni gani. Haya mambo lazima watu wayafahamu. Afu na watu wanapiga makelele, wanapiga makofi, yeah! Wanashangilia, mnapotea, mnapelekwa jehanamu bila kujua. Toka lini Uislamu na Ukristo kwa kitu kimoja? Hizo debate unazoziona mtaani uzioni wewe? Uliwahi kuona siku gani watu wana debate alafu wakakubaliana Uislamu na Ukristo kitu kimoja? Shika Biblia na Qur'ani iweke mbele. Qur'ani inasema kwamba imekuja kuhakikisha yale ambayo yaliyoletwa na mitume na manabii, kuconfirm. Sawa? Imekuja kuconfirm kile ambacho kilichoandikwa. Aliumba mbingu na nchi, maandiko yanashuka anaelezea hapo. Sasa unaweza ukapata hilo andiko kwa Qur'ani kama linavyosema kwa Biblia. Contradiction, vitu vitu tofauti. Soma Mwanzo jinsi ambavyo Mungu alivyoumba mbingu na nchi, na usome jinsi ambavyo Mungu wa Qur'ani alivyoumba. Vitu hivi tofauti. It's not the same. Wewe hapo unakubali kubatizwa. Je, Muislamu anakubali kubatizwa? Hizo tabia unazozizungumzia ni tabia gani? Tangulia kusema hivyo kwamba uvae nguo za kujistiri kama Wakristo wasikini masikio yao magumu tu. Lakini Ukristo, Uislamu kama ulizungumza hiyo habari ni kukopi kwenye Ukristo. Wakristo ndio walioambiwa wajistiri mili yao. Mwanaume hapaswi kuvaa nguo za kike. Unaweza kunipatia hilo andiko ambalo linalosema kwamba mwanaume hapaswi kuvaa nguo za kike kwenye Qur'an? Biblia ilizungumza mambo yote. Biblia ilizungumza mambo yote. Kwenye Qur'ani hakuna unabii, lakini kwenye Biblia yako kuna unabii.
ambao unatimia sasa hivi na utakaotimia na uliotimiaga. Kwenye Qur'ani hakuna unabii. Sasa unadiriki vipi kuzungumza haya mambo ndugu? Msiwe walimu wa mitandao. Msiwe walimu wa mitandao tu. Kirini kile kilichoandikwa. Focus. Unahitaji kufundisha Ukristo, watu wauelewe. Fundisha kile kilichoandikwa. Biblia inasema. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Biblia inasema. Neno la Mungu linasema. Ndiyo mtumishi wa Mungu alivyo. Biblia inasema kwamba aliye wa Mungu yanena maneno ya Mungu, unena habari za Mungu. Ndiye mtumishi wa Mungu alivyo. Hapana kuanza kuzungumza habari za hivi za ovyo. Hapana kuzungumza habari za hivi za ovyo. Katika jina la Yesu Kristo, natumai kupitia video hii fupi, wenye masikio watasikia, wenye mapenzi na ushabiki watafuata mapenzi na ushabiki. Lakini tunastiki kwenye habari ya Mungu wa kweli. Tunastiki kwenye habari ya Mungu wa kweli. Ukristo na Uislamu sio habari moja. Waislamu ni ndugu zetu kimwili, kiroho sisi na wao hatuendani. Wao wana majini, sisi tuna Roho Mtakatifu. Two things different. Hatuendani kabisa. Sasa kama tunashirikiana, tunashirikiana katika habari ya mwili, si kiroho. Nadhani hapo kuna kitu ambacho mnaonisikiliza na mtakaosikiliza video hii mmejifunza kitu. Tuogope sana mitandao. Ndio maana siku zote nawaambia watu, mtu anapozungumza kitu, hakikisha kama anasema ni mtumishi wa Mungu, akupatie maandiko kayasome na wewe utafakari. Sio vitu vya namna hii. Mtapelekwa kuzimu, mtapelekwa motoni. Kwa kuwa ni wagumu wa kuelewa na ni wepesi wa kutukana, ni wepesi wa kuamini imani zisizokuwa na uthibitisho, ushahidi. Basi is up to you. Katika jina la Yesu Kristo, asante kwa utukufu. Mungu kasimame kwa wanao katika jina lako. Amen.